Ndugu wanahabari, hali ya usalama ya mkoa wa Tabora kwa ujumla tunaendelea vizuri na matokeo yanatokana kwa ushirikiano uliokuwepo baina ya jeshi la polisi pamoja na wananchi. Tumekuwa tukiendelea na operesheni ya kukamata makosa ya usalama barabarani kwa siku 11 mpaka sasa, kuanzia tarehe 4 mwezi huu wa 4 mpaka tarehe 15. Na kwenye operesheni hii tumepata mafanikio makubwa kwenye kudhibiti makosa mbalimbali ya usalama barabarani, na ambapo tumefanikiwa kukamata makosa ya magari mabovu 455, makosa ya kuzidisha abiria 164, madereva kutokuwa na leseni makosa 36 yamekamatwa, makosa yanayohusiana na mwendokasi ni 392, makosa ya kutokuwa na stika za ukaguzi ni 281, pamoja na kutokufuata maelekezo ya alama za usalama barabarani yamekamatwa jumla ya makosa 5. Pia makosa ya pikipiki yaliyokamatwa ni pamoja na kutokuvaa helmet makosa 75, kubeba abiria zaidi ya mmoja maarufu kwa kubeba kwa mishkaki makosa 58 yamekamatwa, na pia magari mabovu 10 yameng'olewa plate number kwa sababu ya ubovu na kupelekea na wamepewa maelekezo ya kwenda kuhakikisha kwamba wanarekebisha kasoro zilizokuwepo na kuyarudisha kwa ajili ya kufanyiwa ukaguzi tena. Pia kuna madereva wawili walioamriwa kwenda kwenye shule ya udereva kutokana na makosa ya mwendokasi, pamoja na madereva wawili wamefikishwa mahakamani kutokana na makosa mbalimbali ya usalama barabarani. Katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye sikukuu za Pasaka hapo kesho, ningependa kuwapongeza Wakristo wote kwa kumaliza kipindi cha Kwaresma na kuelekea kusherehekea sikukuu za Pasaka. Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora tunatoa wito kuepuka madereva kuendesha magari wakiwa wamelewa, kujaza abiria zaidi ya mmoja hususan kwenye pikipiki, kubeba mishkaki, na wale wanaojihusisha na kufanya mashindano ya pikipiki hususan kwenye siku za sikukuu. Tunakemea na tutahakikisha kwamba tunafanya doria kukamata wale wote ambao watajihusisha na kufanya mashindano ya pikipiki kwenye kipindi hiki cha sikukuu. Pia tunatoa wito kwa wazazi kuhakikisha kwamba matembezi ya watoto kwenye siku ya sikukuu, watoto wao ni lazima wafuatane na watu wazima ili kuhakikisha usalama wao. Na kwa wale wanaokwenda kwenye nyumba za ibada usiku kwa ajili ya ibada za usiku, wahakikishe kwamba wanaacha uangalizi wa kutosha majumbani kwao. Kuelekea kwenye sikukuu hizi, jeshi la polisi kwa upande wetu tumeimarisha doria za magari, tutaimarisha doria za miguu pamoja na doria za mbwa wa polisi ili kuona kwamba wananchi kwenye mkesha na kuelekea kwenye sikukuu tunakwenda na kumaliza salama. Mwisho, ningependa kuwatakia Wakristo wote sherehe njema za Pasaka, washerehekee kwa amani, upendo pamoja na utulivu mkubwa.